Nachotaka kusema kwamba pambano nitakalocheza mimi halitakuwa na utata, maana washazoea kusema Watanzania wanakuja bondia nje wanashinda kwa utata, lakini mimi nitafanya kazi nzuri na kila Mtanzania ambaye atakaangalia hiyo ngumi atasema kweli nimepigana na nitafanya vizuri. Na wahakikishia Watanzania kwamba haitakuwa kuna longolongo yoyote katika ushindi wangu mimi, na nitashinda mapema tu. Nachoambia Tanzania kwamba mje muone kwa wingi, mtafurahi na kazi nitakayoifanya siku ya tarehe 27 mwezi wa 11.
Tutakuwa na pambano 6 au 7 hivi ya utangulizi wakati tunasubiri main card ya Ibrahim Class. Kwa hiyo tumeona tuwataarifu hiyo, lakini feedback nyingine tutapeana zaidi kadiri mambo yanavyokwenda.
Kwa hiyo tunaomba wadhamini wengine wajitokeze kama Azam ili wasaidie mabondia wetu wakichukua mikanda nje ya nchi waje waitetee vizuri kama wanavyotetea IBRAHIM CLASY. Kwa hivyo kwa ujumla tunaomba wapenzi kwa siku ya tarehe 27 mwezi wa 11 waje kwa wingi ili waje kuangalia burudani ambayo Bwana Mopao ameiandaa.
Nimejiandaa vizuri. Nachoweza kukiongea ni swala moja tu kwamba Haidary Mchanjo ni bondia, sio bondia kumbeza, bondia mzuri, namfahamu, nishaangalia baadhi ya fight zake, ila sio bondia kuniumiza kichwa.
Mashabiki zangu waje kwa wingi sana kuja kuona jinsi ninavyomchakaza huyu mtoto, maana huyu mtoto tu kwangu, si unajua watu wa Mbezi. Kwa hiyo mimi hanisumbuagi kichwa wala nini.